Ya wadau muhimu sana katika sekta hii ya elimu ambao ni waalimu. Na kila kukicha ama kila leo tuseme ni kwamba mara nyingi tunasikia mko katika mvutano aidha na serikali au aidha na mwajiri wenu. Hivi sasa umefikishana kotini, uamuzi wa mahakama ushatolewa kuhusiana na makubaliano ya CBA na vile vile pia utekelezaji kwa kiwango kikubwa kuhusiana na mtaala mpya. Kuna wengi sasa hivi wanahofu kwamba muhula wa tatu hakutakuwa na masomo. Kwa nini?
Asante Nimrod. Kwanza nimalizie jambo moja daktari ameguzia, ndio tufuke kwenda jambo ambalo umeleta. Huu ni mwaka wa 2019 na tulipata uhuru Kenya mwaka 1963.
1963.
Bado kuna mashule ambayo infrastructure tunaita miundo msingi iko chini sana. Ukienda katika maeneo nje na Nairobi kuna shida katika mashule, bado tuko na upungufu wa madarasa kwa watoto wanaosomea, na bado kuna viongozi wanaotoka maeneo hayo, na utapata kiongozi ako Nairobi anapiga siasa sana, lakini kwake watoto wanasomea juu ya mawe, wanakaa juu ya mawe na mwalimu ameegesha ubao kwa mti, mpaka unashangaa sasa hawa viongozi na bado kuna ugatushi.
Na tunatarajia yule mwanafunzi awe na ubunifu kwa sababu mtaala huu umelenga masuala hayo.
Tunataka ule mwanafunzi awe na ubunifu kama huyu ambaye anasomea darasa lililo na watoto 25.
Na sasa yeye akiangalia anaona ubunifu wa mwalimu ni kuweka ubao kwenye mti
Ubunifu ni kuweka ubao kwenye mti. Alafu tuna watoto wengi katika madarasa yetu. Ukikompea ratio ya watoto na walimu ni mbaya. Hata hapa Nairobi, pitia mashule. Hivi juzi tuliona hata kwa runinga ya Citizen wanahabari waliosulu shule fulani hapa, na tukasikia kwamba walimu wa shule hiyo waliadhibiwa kwa sababu waliruhusu wanahabari kuingia kwa shule yao.
kuingia shule,
Huwezi ficha ukweli. Bwana Shikuku alisema ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Unapokataa ukweli umemkataa Mungu. So ni vyema sisi tuelewe kwamba miundo msingi iko chini katika sehemu fulani, na wanafunzi ni wengi kwa madarasa kuliko walimu, ndio tushughulikie. Sasa tufuke twende jambo ambalo umelileta, kwa sababu muda unatukimbiza. Tumekuwa kama watetezi wa walimu, vyama vya walimu, tukizungumzia mambo ya promotions of teachers kwa muda mrefu sana. Mwajiri alizungumzia kuhusu mambo ya kusoma walimu, akasema ndiposa uwe mwalimu mkuu katika shule ya primary lazima uwe graduate, na ndiposa uwe kiongozi principal katika shule ya sekondari lazima uwe na masters and above. Lakini unajua schemes of service ambazo tuko nazo ni za graduate teachers na non-graduate teachers. Lakini alipoleta mambo kama haya, mabadiliko hayo, walimu wakaenda shuleni kusoma, na ilibidisha walimu kwa sababu wakisoma wanapata promotion za grades na wana boost knowledge yao ya kufunza watoto.
na hata kwa wanafunzi kwa ujumla.
Na yes, wanafunzi sasa wanafunzwa vyema na walimu ambao wamejiandaa vyema. Mwajiri akaandika barua na kuachisha promotions 2014, mwaka 2014. Kutoka 2014 walimu wote waliofuzu wakachukua stakabadhi zao kwa mwajiri, na mwajiri akawapa barua saa kwa acknowledge kwamba amepokea na promotions watapata. Wamengoja mpaka sasa hawajawahi. Walimu wengine walikuwa wanaenda TPC, Teacher Proficiency Course, na wakifuzu wanakuwa promoted. Na walimu wengine sasa ambao wamekaa muda mrefu, Code of Regulation inasema wanaweza kuwa promoted. Sasa kutoka 2014 hadi sasa, ukienda shule zetu za sekondari kuna walimu wamekaa for the same grades. Niko na baadhi ya research nimefanya hapa na naweza nikatoa kama yeyote atasema atapinga.
That
Walimu wa sekondari ambao wamekaa, nataka nisitumie grades hizi wameweka mpya za CBC.
Zile grades tunaziita kwa Kiingereza, wanasheria wanasema ni nomenclature. Nomenclature ni jina tu, kama nikiitwa John mtu aniite James, bado ni mimi, ni jina tu limebadilika. Sasa wale walimu wamebaki job group L kwa muda mrefu, K kwa muda mrefu, M kwa muda mrefu, N kwa muda mrefu. Na mwalimu huyu lazima awe na job group fulani ndiposa awe deputy principal, ndiposa awe principal. Amekaa hapo kwa miaka 12, 14, 15.
Ni kusudi kwa TSC kufanya hivyo
Sasa ni kama ni kusudi lao kuacha walimu wakae vile walivyo.
kwa muda mrefu,
Ndipo tunauliza vema, chama cha walimu kinauliza kwa nini mwajiri hataki kupromote walimu? Ndiposa tukatangaza mgomo. Nataka sasa uelewe ni wapi mambo haya yametokea. Tukatangaza mgomo kwa mambo fulani ambayo yalikuwa yanatokea, walimu wakihamishwa kiholela, kufunja familia. Hata rais wetu akiwa Catholic University aliambia mwajiri, fikiria vyema jinsi mnavyohamisha walimu, kwa sababu ukitoa mwalimu, walimu sana sana unakuta katika familia mume na mke ni walimu. Sasa unatoa mume Bungoma unamchukua Makueni, unatoa mke hapo Bungoma unamchukua Siaya. Sasa boma linabaki hivyo na hawa walimu mahali wanakaa mbalimbali, wana nyumba na wana watoto, na yule ameenda Makueni. Unajua tuna ugonjwa wa ukimwi. Sasa pale mahali ameenda anataka msaidizi na bado hana mtu. Kutakuwa na temptation yake kuoa akiwa pale, familia itafunjika.
itavunjika,
Itafunjika. Sasa tukazungumzia mwajiri, tukaamua kuwa na roho wakati unapofanya uhamisho.
fanya uhamisho
Jambo la promotion, jambo la uhamisho, jambo la walimu ambao wamekaa katika grade. Sasa tulipotangaza mgomo, mwajiri akaenda kotini kusimamisha. Akasimamisha, akapata orders. Na unajua orders ikitokea sasa kesi itaendelea. Kesi ikaendelea, judge akapitisha walimu wameshinda mwajiri, kwamba mwajiri hana tetezi zozote za kusimama za kutosha kuiconvince kotini.
kwa Bwana Matiang'i, naomba nikuzuie hapo, nitakupa fursa uendelee na haya pamoja na pia utueleze kwamba kutakuwa na athari zozote katika huu muhula ambao unaokuja, ikiwa bado kutakuwa na mvutano kati ya nyie na mwajiri wenu, hasa mnapokuwa mnafikishana kotini tena kwa mara nyingine.
Yeah. Huu tunaofungua.
Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tutakuwa tunarejea kwa awamu yetu ya mwisho tukizungumza na Dr. John Mugo na vile vile Bwana John Matiang'i. Usiondoke hapo ulipo.
Unajua wewe ndio painkiller yangu. Nasikia tu ni kama roho yangu inazunguka zunguka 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 zunguka.
Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Romance,
The first kiss?
And we're enjoying it.
You're not wrong.
drama,
Bro, hakuna shida.
Yaani keti mtu anapiga mkeo na wewe ni
action, comedy,
Supervisor.
music, and so much more.
Hii ndio kitu nilikuwa nataka.
Enjoy your favorite videos anytime, anywhere for 10 bob 2, Kenya's finest in the palm of your hand.
Pembe zote za nchi, mashariki hadi magharibi, kaskazini hadi kusini, Radio Citizen inakupasha na kukuburudisha saa 24 kila siku. Hapa utakutana na watangazaji waliobobea, wanaotambulika, wanaoheshimika na wanaoijua kazi yao. Utacheza, utacheka, utajadili popote ulipo kupitia redio unayoipenda. Radio Citizen, hapa ndipo.
Go to the M-Pesa menu, Loans and Savings, select KCB M-Pesa and start saving now. The more you save, the more you can borrow. Weka weka, KCB M-Pesa.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ukiendelea kupata tathmini ya sekta ya elimu, tukujuze tuliokuandalia itakapofikia saa 7 kamili katika taarifa kuu.
The petition of appeal dated the 25th of January 29 is hereby dismissed.
Mahakama ya upeo yatupilia mbali kesi ya kupinga uchaguzi wa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru.